Jina naitwa Dennis Wanjala. Tumemuona Rais William Ruto kule Western. Tumeona ameanza kutembea tembea kule Western, ati saa hii amefikiria sasa wajinga wako Western, wajinga hawayuko tena Kikuyu. Sasa anataka kukuja kutupumbaza kule Western, ati amefanya sijui ameleta bonus, sijui amefanya nini. Mimi nataka kukuambia rais, ukishirikiana na hao wakora wawili wanajiita Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula, mimi nataka kukuambia hakuna mjinga wako Western, na sisi hatutakubali ile ukora yako ulipiga Wakikuyu uongo, ati saa hii unataka kudanganya watu wa Western. My friend, president mzima anachukua helikopta, analand Busia, ana launch transformer, ati transformer kitu yenye MCA anaweza launch, ati president anaenda kulaunch. Bwana Rais, bwana wewe inafaa ulaunch vitu za mabilioni, sio vitu za shilingi 100,000. Mimi nataka kuambia watu wa Western, sisi hatutakubali mtu kuleta propaganda kule Western akisema ati niko natengeneza soko, sijui nimeweka mabilioni 50. Kule Western hakuna nafasi ya uongo tena. Nataka kuambia Rais William Ruto na hao wakora wake wenye ameenda huko kufanya PR, kudanganya watu wa Western. Sisi kama jamii ya Western, kitu ambayo tumengoja direction ambayo George Natembeya atatupea. Si hao wakora wameishi kwa siasa miaka 30. Hata choo ukiuliza choo ya Wetangula iko wapi kule Bungoma hawezi kukwambia. Ukiuliza we Musalia Mudavadi, hata soko ya kumuita Musalia Mudavadi iko wapi hakuna. Ati saa hii wameleta mkora aanze kutupigia kipindi kule Western. Nataka kuongea na Waluhya. Waluhya, mwache ujinga, mwache upumbavu, hatutaki kudanganywa. Yule rais akisimama juu ya gari akiwapiga uongo, mwambieni tu hiyo ni uongo. Hakuna jamii maskini kama ya Waluhya saa hii. Ukitembea manyumba ni ya matope tu, hakuna nyumba permanent unaweza pata, na watu wameleta hiyo umaskini ni Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Ukiwauliza tuonyeshe industrial park moja katika Western, huwezi kupata. Lakini saa hii wanatumia William Ruto kukuja huko kukuja kuendeleza ile umaskini ya kawaida kule Western. Ukienda Kalenjin utapata nyumba permanent, watu wamejenga nyumba permanent. Kata sio William Samoei Ruto amesaidia kabila yake. Nyinyi Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, mumesaidia kina nani? Ndio mtuletee mtu wa uongo, mtu wa utapeli kule Western. Tumesema sisi kama jamii ya Western, mtu atasimama na kutupea direction ni mtu mmoja, ni Gavana George Natembeya. Wakati George Natembeya alisimama akasema umaskini iko Western, sikuona Musalia Mudavadi akisema ati ukweli lazima tuimprove maisha ya watu wa Western, lakini aliamuka kumupiga tu Natembeya. Ukweli unauma, na mimi nataka kuambia rais, wewe umempiga Rigathi Gachagua, ukasema Rigathi Gachagua is an incompetent, wakati alikuwa kwa ofisi ajui kazi anafanya. Mimi nataka kuuliza wananchi, kati ya Rigathi Gachagua na President William Ruto, nani incompetent? An incompetent person is President William Samoei Arap Ruto. First incompetent. Hakuna kitu yoyote ametengeneza hapa Kenya tumeweza ona. Kama yeye sio an incompetent, atuonyeshe any project yenye amefanya kuonyesha kuwa yeye sio incompetent. My friend Rais, wachana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mulimanage mkamfukuza kwa serikali. Saa hii yako pale wa Munyoro akiongea na wananchi. Ni nini na wauma tena? Wakati mlikuwa successful mkamuimpeach, saa hii yako pale wa Munyoro akiongelesha watu wake. Nini na wauma? Simwachane na aongee na watu wake.
Mulisema yeye atoshi kuwa deputy president. Saa hii ni deputy president pale wa Munyoro, bado mnasikia uchungu tu. Bwana, mi nataka kuambia rais, sisi tunajitengeneza na tuko tayari kukupeleka nyumbani. Na mimi nataka kuambia wale watu wanafikiria ati Waluhya wataungana na watu wa kuanguka kura, sisi hatuko hiyo area. Sisi jamii ya Western tunataka kuungana na jamii inajua kuchukua uongozi, jamii ya Wakikuyu, na tukiongozwa na Rigathi Gachagua na George Natembeya. Mimi naambianga George Natembeya, kuja tu open, fanya kazi na Riggy G na tufanye kazi cha lazima. Sisi hatutaki tena kutembezwa barabara ya maandamano, kutembezwa barabara ya vita. Tunataka tukichukua uongozi pap, tunataka kuhakikisha kwamba Western mzima wametoka kwa ulindi ya umaskini. Hatutaki kukua kama jamii ya Nyanza, wametembezwa kwa maandamano, au ndio masikini kabisa, wakifuata na Waluhya. Ati saa hii tena nimeona Musalia Mudavadi na Wetangula ati tena wanataka kutupelekesha hiyo hiyo mrengo ya Nilotes. Sisi hatutaki. Tumeambia Riggy G, tengeneza hii mwezi wa Januari. Riggy G, mwezi wa Januari isipite kama hatuna chama. Tunataka chama ya kupeleka Rais William Ruto nyumbani. Hakuna kitu ingine tunahitaji kama wananchi. Na wewe Riggy G, usitishwe na mtu, usitishwe na mtu, kaa ngumu na hakikisha kuwa watu wa Mount Kenya wasikumkubali Rais William Ruto kuleta propaganda vile amepeleka propaganda kule Western. Ati anaambia watu wakulima wa miwa ati watu wamepata bonus. Mimi nimechukua simu yangu nikapigia anko yangu nikamuuliza, "Anko, nimeona rais amesema ati mumepata bonus, umekata miwa?" Akaniambia, "Nimekata miwa." "Anko, umepata bonus?" Akaniambia, "Ruto anakupiga, anapiga tu kipindi, hakuna kitu inaitwa bonus tumepata." Kwa hivyo mi nikauliza anko, "Huyu jamaa ako juu ya gari anasema uongo?" Akaniambia ni uongo. Mimi nataka kuambia watu wa Western, msikubali propaganda ya huyu jamaa. Sisi tumemjua, sisi tumemuelewa. Na rais, mimi nilikuambia, mimi kama Dennis Wanjala, hii wiki hii mimi ndaelekea nyumbani. Nataka kujua hii maneno ya bonus na nataka kujua development yenye umeleta kule, sio siasa ya propaganda unatupigia PR ati tuangalie tu. Mi najua kule Western hakuna vijana wa kuongea wengi. Mimi nataka kuenda huko, niende kwa kila mahali rais alikuwa hapo, nitakanyaga, nihakikishe kweli huyu jamaa anaingia mpaka kwa miwa, ati anakata miwa, ati tuone ako kwa ground. Bwana Rais, wacha PR bwana, tulishakuelewa na hii maneno unatuletea, hata sisi tutakupanga my friend, na mi rais nitakupanga. Huku Western sio mahali tu ya kutupa tupa tu takataka. Huku Western sio mahali ya kutupa tupa tu takataka. Kule Western we are going to have firm leadership, tukiongozwa na George Natembeya akiwemo Malala, tukisonga mbele kama jamii moja. Na sisi kama watu wa Western hatutakubali maneno ya hawa watu wengine. Sisi tumeamua kuwa ya kwamba Rigathi Gachagua atokee Mount Kenya, George Natembeya atokee Western, Matiang'i atokee kule Kisii, alafu tuunganike kama jamii moja na tupeleke hii mikora na watu wa kutenga na watu wa kitendawili na watu wa kuenda AU wote nyumbani. Sisi kama jamii tumeamua hiyo ndio direction. Na Deputy President Rigathi Gachagua, I mean elected deputy president, not selected like Kithure Kindiki. Huyu anapewangwa kama Raila Odinga. Sisi hatutaki hiyo maneno, lakini sisi tunataka tuungane kama jamii ya Western chini ya Gavana George Natembeya. Tukiungana chini ya George Natembeya, wananchi, mimi nawaambia watu wa Western, tutakuwa na say. Lakini saa hii Ruto anataka kutumia Waluhya kuwa bridge, alafu atutupe baadaye, Alete watu hawakumpigia kura. Mimi nataka kuambia Waluhya, msidanganywe, yule mtu ni wa uongo tu, atawadanganya na hakuna kitu atafanya. Asanteni sana.